Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum, mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena katika taarifa za hivi sasa. Aliyekuwa msemaji wa Ikulu ya Rais Kanze Dena siku ya leo ameweza kupitisha rasmi mamlaka ya Ikulu kwake mtangazaji mwenza Hussein Mohamed, na pia akaweza kusambaza picha na video ambazo alionekana ndani ya Ikulu akiweza kuingiliana naye Rais William Ruto pamoja na Hussein Mohamed. Kanze Dena ameweza kufunguka ya kuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku ama miaka ambayo ameweza kufanya kazi katika Ikulu ya Rais chini ya amri yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mtangazaji huyo Kanze Dena ameweza pia kumshukuru Rais William Ruto kwa upitishaji wa mamlaka kwake Hussein Mohamed, na pia akaweza kumpongeza Hussein Mohamed na kuweza kumtakia kila laheri katika kazi yake ndani ya Ikulu. Hata hivyo, Kanze Dena aliweza kufunguka na kumwambia Rais William Ruto ya kuwa anamwamini sana Hussein Mohamed na anaamini ya kuwa Hussein Mohamed ataweza kufanya kazi vyema hata kuliko alivyoweza kufanya yeye Kanze Dena, na pia akaweza kumshukuru sana Emmanuel Talam ambaye ndiye the current press secretary to the Presidential Communication Services. Nikiweza kurejelea maneno yake Kanze Dena ambayo aliweza kuyanukuu chini ya video na picha ambazo aliweza kuzisambaza katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Kanze Dena aliweza kuandika na kusema hivi: "Forever grateful Yahweh, thank you Honorable William Ruto for facilitating a smooth transition. Hussein Mohamed, kaka, kazi kwako, natambua uwezo wako. Emmanuel Talam, mwalimu, nasema asante." Hayo ni maneno aliyoweza kuyanukuu Kanze Dena chini ya video na picha ambazo aliweza kuzisambaza akiwa naye Hussein Mohamed pamoja na Rais William Ruto. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana naye William Ruto kuweza kumteua Hussein Mohamed kama the next spokesperson of the State House katika nchi ya Kenya? Ningeomba kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.